Kwa huyu sasa. Amesema Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Nyinyi Waislamu mnasema Yesu si mwana wa Mungu. Sasa vipi? Tumuulize, mpe maiki. Unampenda Yesu?
Sana.
Yesu anaweza danganya?
Bwana.
8:14 Yohana, tunaenda kwake.
Kitabu ni cha Yohana 8:14.
8:14.
Safi, hii hapa inasema, Yesu akajibu akawaambia.
Ndio. Yesu akajibu akawaambia.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi Yesu nigawa najishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu ndiyo kweli.
Mpe. Kumbe Yesu akitoa ushuhuda, ushuhuda wa Yesu ndio nini?
Kweli.
Tuachane na Waislamu wanasema Yesu si mwana wa Mungu, Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Tuweke Wakristo kando, tuweke Waislamu kando, twende kwa nani?
Yesu
Yesu mwenyewe atoe ushuhuda wake.
mwenyewe.
Tumsikize sasa. 62 Mathayo 26:62 tunampeleka Supreme Court. Bwana Yesu huyo.
26
62 kitabu cha Mathayo.
62 inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Ndio. Inasema nini? Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Bwana Yesu, wewe hujibu neno.
hujibu neno?
Ina maana sasa hapa ni kotini, ashaenda kwa koti ya juu huko Supreme. Anaulizwa, wewe Yesu hujibu neno? Na unajua kotini mtu alopokagwi ovyo ovyo, ukilopoka jaji anaandika pelekwa chini.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hao wanakushuhudia nini? Ina maana mpaka kuna mashahidi. Ehe.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya. Ehe.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu prosecutor akamwambia Bwana Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo
tunataka utuambie kama wewe ndiwe Kristo Mpe.
mwana wa Mungu.
Yesu sasa hapa ndipo tumefika, atatueleza. Anatakana atuambie kama yeye ndiye Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu anaweza sema uongo?
Hapana.
Tusikilize Yesu atasema nini. Teremka chini.
Inashuka na kusema, Yesu akamwambia, wewe umesema,
Ndio. Mpe. Yesu akamwambia wewe umefanya nini?
Umesema.
So hiyo ni maneno ya nani?
Ya kuhani.
Sio ya nani?
Yesu.
Tumsikilize Yesu atasema nini. Hiyo sio maneno ya Yesu, wewe ndio umesema. Yesu sasa anazungumza mwenyewe.
Lakini nawaambieni,
Yesu anasema lakini. Ukisikia lakini, hili neno lakini huwa linakataa jibu iliyotolewa. Hiyo inaitwa walakini, kutia shaka. Ametia shaka maneno ya kuhani mkuu. Yesu akamwambia lakini, Amekanusha, amepiga hiyo maneno.
Yani kukanusha. Lakini nawaambieni,
Lakini mimi Yesu nawaambieni,
tangu sasa,
tangu sasa nani?
mtamuona, Mtamuona Mwana wa Adamu.
Nani? Mpe. Yesu anasema tangu sasa watamuona nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu anajitambua kama mwana wa nani? Wewe upo, kwani unakanusha Yesu tena? Yesu amejitambua kama mwana wa nani?
Lakini amesema mtamuona.
Nani?
Si, mwana wa Adamu.
Ehe, sio nini? Tumuulize Yesu 10:45 anarudia tena kitabu cha Marko.
Kitabu ni cha Marko 10:45.
Ndio.
Hii hapa inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu anasema mwana wa nani?
Wa Adamu.
Hakuja kutumikiwa bali kufanya nini?
Kutumika.
Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu duniani alikuwa mwana wa nani? Hapo Yesu duniani alikuwa mwana wa nani? Mimi nimekuonesha maandiko, sio maneno yangu. Sio mimi nasema bro. Yesu amesema yeye ni mwana wa nani?
Lakini mwana wa Adamu si alikuwa Kain, nani? Kain na nani?
Akai nini? Akai aje? Eh? Yesu anakula chapati, Yesu anakula samaki. Unataka kumfanya sio? Yesu alikuwa kila kitu anafanya, anakula mpaka samaki na chapati. Wewe unataka kumfanya Mungu? Mungu anaweza kula samaki? Hebu Sikiliza maandiko hapo. Msomaji, Luka 20 na ngapi?
Nipo.
Luka 22 40 46.
Kitabu ni cha Luka 22 46.
46. Ndio.
Safi ninayo inasema, akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Aha. Aha. Twende Mathayo 24 36.
24:36.
Ndio.
Hii hapa inasema 36, walakini habari ya siku ile.
Aha. Aha. Nimesahau ni Luka tu 24. Hiyo Luka 24 36. Twende Luka 24 41.
24:41.
Luka.
Haya, safi, hii hapa 41 inasema, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Ndio. Aha. Aha. Yesu ndio. Yesu ako na njaa bana. Anawauliza mna chakula chochote? Bwana tuirio mutigĩtie haha. Ehe.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Ehe. Akiheo thamaki ya njino ĩgũcinĩtwo ilikuwa samaki choma. Teremka chini.
Yani kamongo. Akakitoa akala mbele yao.
Mpe. Sasa mbona unataka kumfanya sio mtu? Anasikia jana kufanya nini?
Kula.
Anajiita mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ha? Wapi Yesu anajiita mwana wa Mungu? Nipe hilo andiko. Leo twende na wewe kanisani. Unalo?
Sawa.
Ha? Uko na hilo andiko? Sasa kama una, mimi nakupeleka mbinguni ndio tupatie huyu, naona anataka maiki sana. Tutampa saa hii alafu atarudisha haraka. Itapata moto. Sasa nasema hivi, tukuoneshe Yesu mbinguni, ako mbinguni kama mwana wa nani? Mpe huyo maiki. 7:55 Matendo ya Mitume.
Tunamchukua one on one flight.
Tunakupeleka mpaka mbinguni.
7:55
Sisi ndio tunapenda Yesu. Waislamu sio wapiga Kristo. Wanamwamini Yesu kama mtume kwa wana wa Israeli. Wanaamini Yesu kama mtume ambaye hakusulubiwa. Hao ndio Waislamu. Wanaamini Yesu kama mtume, sio Mungu, si mwana wa Mungu. Huo ndio Uislamu. Teremka chini.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Ndio. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitizama mbinguni,
huyu ni Petro, anatazama juu mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Mpe Yesu saa hii yuko upande wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Wapi?
Mbinguni.
Tuone ako huko kama nani. Mpe, teremka chini.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
na mwana na mwana na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Wa nani? Ndio. Mpe mwana wa nani?
Wa Adamu.
Amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
Na wewe unatuambia ni mwana wa nani? Wewe unataka kutuambia wewe ni mwana wa nani? Ukisema hivyo ni baya, tunakuelewa vibaya. Unajua kina nani wanaita Yesu mwana wa Mungu? Unawajua? Wacha nikujulishe ili siku nyingine usijaribu kumuita hivyo. 3:11 Marko. Hao ndio wanamuita Yesu hivyo. Sisi tunamuita mwana wa Adamu.
Nishatua. Inasema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu
Ndio. Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wanasema nini? Mpe. Mashetani ndio wanamuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe unamuita mwana wa nani? Chunga sana usiende kwa hao watu. Patia huyo alikuwa anataka mic. Habari gani ndugu?
Sio mbaya.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Maina.
Maina kwa hana hatia.
Nigutire na uru.
Aha, swali lako.
Swali yangu moja kwanza, shehe ni nani?
Aha. Shehe, mpe huyo maiki. Swali lake la kwanza, shehe ni nani? Nehemia 12:40, Biblia ijibu.
Nehemia 12.
12:40.
40.
40.
Anataka kujua shehe,
Atamjua tu sahi shehe.
hajamjua atamjua.
Sahi Nehemia.
Tunasema tuko kaunti ya Kirinyaga, hapa ni KEROGOYA Town. Tunaomba Waislamu wote walioko katika mtandao, wafuatiliaji wa Yusuf Dawa Kenya, mjue tumekita mizizi katika kaunti ya Kirinyaga. Tunahitajia support zenyu kwa sababu ya kuendesha program za dawa hapa Kirinyaga County. Kirinyaga County ni moja ya kaunti zilizoko katika Mount Kenya Region ambayo ni kaunti kubwa sana. Tutakuwa Kutus, tutakuwa Mwea na tutakuwa Kagio, na pia kuna mahala hapa chini sijui imeandikwa nani.
Kagumo, sijui kama Kagumo ama kanini.
Zote tunatembea
Kagumo.
kupeleka dawa ya la ilaha illallah. Tunalohitaji ni support zenyu. Teremka chini.
Maana ya shehe katika Biblia ndivyo walivyosimama
Biblia inasema ndivyo walivyosimama
mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu,
mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi Nehemia na nusu ya mashehe mpe.
na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Kumbe mashehe ni viongozi wanaopatikana katika nyumba ya nani?
Waislamu ya Mungu
Nyumba ya ambao mashehe ni kina nani?
ni Waislamu
Wanapatikana ndani ya nyumba ya nani?
ya Mungu.
Kulingana na kitabu gani?
Biblia.
Ndio hao.
Swali lingine. Mimi nilikuwa Muislamu.
Kukawaje tena?
Nikapatana na mmoja hawa mashehe. Yeye kaniambia Waislamu wanamwabudu shetani.
Shehe
Huyo
Yeye mwenyewe ngoja. Yeye kaniambia hivyo.
huyo shehe amenishangaza. Labda ulikutana na jini.
Yeye ngoja, yeye sio kama wewe, ni kama huyu. Sababu wewe sio mzaliwa, wewe hujazaliwa kwa Waislamu, umeingia silimu, si ndio?
Ukisema wewe
Na nikikwambia hakuna Kikuyu ambaye amezaliwa kwa Waislamu.
iko mingi sana.
Sawa, kama wako ni sawa.
Ndio.
Sasa swali yangu sana ilikuwa kwa huyu Sehe mwenyewe, saini muhubiri
Ndio.
wa Kristo, Alikuwa nani? Alikuwa Muislamu.
Tena yeye ni Mkristo tena.
Sasa ni Mkristo.
Wao wanaitaka mulita. Usimuite shehe, ungetuambia mulutadi.
Ngoja, ni sawa, mnasikia mwamuita mkufuru, ni sawa.
Ungetuambia
Alikufuru sawa.
mulutadi alikuja akakwambia, sio shehe.
Unajua sikuelewa. Haya.
Yule ni mulutadi.
Sasa swali moja yangu kwa huyu.
Ndio.
Mimi ningetaka kujua, wanasema kuna majini saba kwa Waislamu.
Ati majini saba.
Kwa majina ya kwanza ngoja, jina Tumanami.
Aya, jina tumalana.
Wewe utaniambia hiyo nini?
waniuliza mimi
Wewe ndiye shehe hapa. Wewe ndiye nauliza saa hii. Haya, kwa ingine ya pili unajua naendelea kusahau penye na nilikuwa nakumbuka nikikuja. Nilikuwa nimeketi pale na wasikiza.
Kuna jini tumanamu.
Jina Tumanamu na jina Tunamizi. Hiyo ndio saa hii nakumbuka. Sasa ningetaka na alisoma kwa hii Quran.
Jina tumamizi.
Kwa hivyo sio ni kitu ni mimi nimejiwekea.
Sijawahi ona kama hiyo.
Haya, sasa hapo
Subiri kwanza nikusaidie.
sawa.
Waislamu hawaabudu mashetani na hawafanyi ibada kwa mashetani. Hebu twende Suratul Mu'minun
sura ya 21
23.
23, oh, 21 ni Anbiya
Ngapi? 8:2 Qur'ani.
8:2 Qur'an inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Ndio. Nyoyo zao ndio zinawazidishia. Ndio. Ndio.
Hawana kuamini mazimu
Sisi Waislamu ambao tunaabudu kweli hatuamini mizimu wala pango wala shetani
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
wala makaburi wala mengineo. Mpe. Kumbe Waislamu wa kweli hawaabudu shetani, majini, pango wala miungu ingine. Wanaabudu nani?
Mungu.
So huyo uliyekutana naye si Muislamu wa kweli.
Na ndio unasema yeye aliritadi, alikufuru kwa sababu yeye alikuwa anaabudu nini?
Shetani.
Sio Waislamu, hakuwa Muislamu wa kweli, maana Waislamu wa kweli hawaabudu nani?
Sasa ningeomba sababu tutapatana na yeye tena.
Huyo ndio ni muongo.
Ningeuzi anasoma hii Qur'ani yenye unasoma.
Mimi nimekuonesha.
Na sasa mwenye amenishida ni huyu. Sasa aelewi, wewe unaweza shindwa lakini huyu anafaa kujua.
Aha. Kujua nini?
Hiyo nauliza, hiyo jina Jumanamu hiyo jina
Si tumekueleza hakuna kitu kama hiyo.
Sasa wewe si alikusomea katika Qur'an, alikusomea katika Qur'an.
Sikumbuki ni hii nilikuwa nakumbuka nilikuwa pale, saa hii sikumbuki.
Ukumbuki ni gani?
Unajua kwa nini? 22:29 kwa Matendo ya Mathayo.
Mathayo 22.
Huyu ana swali huyu.
Na huyu
Waislamu hawaabudugi hizo vitu.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Aha. Ndio. Wala ndio akapotea, hajui uwezo wa Mungu, patie huyo mwingine. Habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Aurelius Ngare. Aurelius.
Aurelius. Umetoka Ingo?
Nimetoka tu around.
Wewe ni wa hapa Kirinyaga County tu. Na hiyo jina yote?
Aurelius Ngare.
Gale. Oh, sawa sawa.
Ngare.
Umekuja kusilimu ama unatakaje?
Ngare. Mimi niko na swali.
Unatakaje? Uliza.
Nilienda nikasilimu Embu. Tulikuwa tumeinvitiwa huko na sizi yangu.
Ndio.
Sizi yangu alikuwa ameolewa Embu.
Ndio.
Sasa nikaenda nikasilimu kwa nini? Kwa Muslim.
Ndio.
Alafu husband yake bado alikuwa Muslim.
Ndio.
Sasa kusilimu, kufika nyumbani tulikuwa tumeenda huko mimi, babangu na mama. Babangu na mama. Kufika home wakasema, mashetani usilete nyumbani. Ati napeleka mashetani nyumbani. Nikamwambia hapana. Alafu nikamwambia kwenye nilikuwa nimesilimia hao watu bado wako na nini na heshima. Wako na heshima ya nini?
Pointi yako iko wapi?
For lifetime. Point yangu nilikuwa nauliza kusilimu kaa wewe ni Muislamu. Alafu bado nilikuwa nimechajiwa hadi jina.
Oh, ulikuwa unataka kurudi kwa Uislamu?
Hapana, bado nilikuwa nimesilimu.
Ndio. So unataka bado kubaki kwa Uislamu? Sasa wewe kitu ya kwanza, pombe utaachana nayo kabisa.
Hiyo ni kitu nilikuwa najua.
Hiyo unajua. So hiyo unaweka kando. Kuwa Muislamu utarejea tu tena msikitini, utatoa shahada tena, alafu utaenda msikitini ukiwa soba,
Mtande kitabu.
na jina yako itakuwa ni hiyo hiyo ambayo ulichagua. Sawa sawa. Haya. Kuna mwenye swali mwingine?
Utuone ukiwa fresh.
Huyu anatuambia jini Manaza.
Silimisha mama wa mayai hapo.
Huyu anasilimu tunamuita Fatuma.
Fatuma wa mayai.
Fatuma wa mayai ameenda. Kuna mwenye swali?
Haya, swali.
Swali la mwisho wakati unayoyoma. Uko na swali ndugu? Karibu tu ulize. Ambia mtu akushikilie wewe baki.
Karibu.
Mwambie tu akushikie tu. Karibu tu pale.
Receiver italeta shida, mic mbili haziwezi kutana.
Pale unakaribia tu unauliza swali. Nenda na bike yako mpaka pale. Wewe ndio mwepesi.
Sisongea mpaka hapa.
Sawa, mmesema Yesu sio mwana wa Mungu, sio?
Eh. Sio sisi, ni maandiko.
Hayo maandiko, wakati Yesu alikuwa anabatizwa katika mto Yordani, sauti ilitoka juu mbinguni, sauti yenyewe ikisema, "This is my only dear son."
Ndio. Maandiko gani? Maandiko gani?
Kwani hiyo sauti ilitoka juu mbinguni ilichanganyikiwa? Ilikuwa imechanganyikiwa hiyo sauti.
Unayo hiyo andiko kwanza?
Andiko ni gani hiyo?
Hiyo andiko unayo? Andiko hana.
Anasema njoo baba, njoo.
Karibia. Andiko hana.
Ati njoo. Anakuja hapa profesa, kaa hapa. Belpin Martino Mera, ikaradhe modo.
Unasemaje bro?
Katika Luka 3:21.
3:21. Isomwe.
Wanaume wanakuja namna hiyo. 3:21.
Luka 3:21.
3:21 Luka.
Sauti ilitoka mbinguni. Hiyo sauti ilikuwa imechanganyikiwa.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Ndio. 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 Aha.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe.
Ndio. Uho. Ndio. Mpe mic. Aha.
So hiyo inaonyeshana kwamba Yesu alikuwa mtoto wa Mungu.
Si haijaoneshana hivyo. Kwa sababu sauti imetoka wapi?
Mimi
Bro, ulisema kwanza wewe unaitwa nani?
naitwa Amos.
Amos, sauti imetoka wapi?
Juu.
Ya nani?
Sauti ya Mungu.
Andiko leo nibatizwe. Leo itoke sauti hiyo ilikuwa ya Mungu, nibatizwe hapa. Naenda kanisani. Itoke hiyo sauti ilikuwa ya Mungu. Imesema ninyi Wakristo mtachomwa sana kwa sababu mna tabia ya kuongeza maandiko. 22:18 Ufunuo.
22.
Biblia imesema sauti imetoka mbinguni, haikusema ni ya fulani. Wewe unakuja unaweka muhuri wako unasema ni ya Mungu.
Namshuhudia.
Kwani yule alikuwa anasema hiyo hakujua hiyo sauti ilikuwa ya nani? Soma andiko.
Acha tusome maandiko.
Ndio.
Namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia yoyote ambaye anasikia maneno ya unabii wa hicho kitabu,
Mtu yoyote akiongeza,
mtu yoyote akiongeza,
Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandika katika kitabu hiki.
Mpe. Tunaambiwa tusiongeze nini?
Maandiko, maneno.
Tuulize Yesu, hiyo sauti ilikuwa ya Mungu? 5:37 kitabu cha Yohana.
5:37.
Unajua kuna wengine watasema kale kamutu kanapiga maandiko. Mimi sipigi hiyo andiko, ndio ina andiko ndio inapiga andiko.
Naye Baba, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Naye Baba ndio amenishuhudia, Mpe. Yesu anasema sauti ya Mungu haikufanya nini?
Haikusikika.
Hiyo iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani? Maana wakati wa Yesu sauti ya Mungu haikuwa ikusikika, wala sura ya Mungu haikuwa ikuonekana. Hiyo sauti inatoka mbinguni ya nani? Acheni kuwekelea Mungu, unaigerera Ngai kigenyo niki?
Kwa hivyo hasa hiyo sauti ni ya nani?
Njoo uulize, njoo ukae hapa.
Sasa nyinyi ndio mnafaa hiyo mtuambie.
Kama una swali njoo pande.
Akae hapo atulie.
Na kama umelewa tafadhali enda. Umelewa, amelewa huyu.
Sisi hatuhubiriki walevi, walevi wanahubiriwa kanisani. Ndani ya Uislamu walevi wanapigwa viboko, ndani ya Ukristo wanaokolewa. Hapa unapigwa viboko alafu unaachana na pombe.
Ama nimpe tumsikie, asije akasema ameonewa.
Hebu mpe.
Hajalewa ile sana.
Wewe usiondoke. Wewe usiondoke.
Kaa chini.
Inatakana huyu atuambie sauti ni ya nani.
Ni lazima ukae. Ukija kwa mkutano lazima ukae.
Hata wewe wadudhi utatuambia ni ya nani hiyo sauti. Huyu anaondoka kwa nini? Kwa nini uondoke na viti ni mingi?
Viti ni mingi, njoo ukalie hii hapa. Nimpe rasi.
Hebu mpe rasi, na sijaona rasi anakunywa.
Haya, fanya aje? Hebu nisome Romans 10 to 13.
Nani?
Romans 10 to 13.
Nani anakusomea?
For whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ukweli ama uongo?
Mpatie huyo maiki.
Soma.
Msemaji, ukimaliza kusoma hiyo umuongezee Wakorintho wa kwanza 5:11.
Mwalimu. Lazima.
Lazima apate hiyo.
10:13.
Aha.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Aha. Ndio. Hatukatai.
Basi wamwitaje yeye asiyemwamini?
Aha. Ndio.
Tena wamwaminiaje yeye wasiyemsikia?
Aha. Ndio hivyo.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
So lazima usikie neno la Bwana ndio fanya nini? Uokoke.
Uokoke.
Sasa sikiliza neno la Bwana linasema nini?
Sikiza neno la Bwana.
Sasa hili neno la Bwana ndio likuokoe, nasema hivi, Wakorintho wa kwanza 5:11. Tunaanza na wewe.
Wakorintho wa kwanza 5:11.
5:11. Ndio.
5:11 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Karibu niende wa pili.
Aha.
Inasema hivi 5:11, mwalimu nimefika.
Umefika.
Inasema Lakini mambo yalivyo,
Ndio. Lakini vile mambo yanakaa, neno la Bwana linatuambia hivi, tusichangamane mtu aitwaye ndugu, tusikae pamoja naye, mzinzi tusikae pamoja naye, mtu ambaye anatamani wake za watu tusikae pamoja naye.
naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu
Neno la Bwana linatuambia mtu anaabudu sanamu usikae pamoja naye, mtu anatukanana msikae pamoja, in the name of Jesus.
au mtukanaji au mwingine mlevi
Ndio, mlevi usikae pamoja naye. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema.
au mnyang'anyi.
Mtu
Mtu mlevi wa namna hii usikubali hata kula naye.
ndio aende, patia huyo. Sasa wewe tunakuuliza, sauti ilikuwa ya nani?
Mimi si nataka kujua juu sijui hata mimi.
Oh, haujui.
That's a question. Yeah.
Haujui. Kwa hivyo leo umekiri kwamba haujui. Sio kusingizia Mungu ni makosa, kwa sababu mbinguni, sikiliza, mbinguni hakai Mungu peke yake. Unaona, mbinguni si kuna Ibrahimu, si yako mbinguni, na wote walio wa imani. Ibrahimu ni nani? Ni baba yao. Tuko pamoja? Mpatie huyo Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1 inasema hivi, Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu anayo.
Ndio. Aha. Ndio. Wa nani? Ndio. Aha. Mpe. Kumbe Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mwana wa Daudi
Na nani?
na Ibrahimu
Ndivyo hivyo. Na Ibrahimu yuko wapi?
ako mbinguni.
Pengine ilikuwa sauti yake, tuwajuaje sisi? Ha? Maana Ibrahimu ndiye baba wa imani ya Mungu, haijawahi sikika. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Turudi kwake, mpe huyo maiki. 1:45 kitabu cha Yohana
Mrome njoo. Angapi mwalimu?
1:45, soma 49.
Yohana 1:49.
Tunapoendelea kutamatisha mkutano wetu, tunasema kwa wafuatiliaji wa Yusuf Dawa Kenya, tunahitaji support za dawa.
49.
Tuko na permit ya kutembea Kirinyaga County nzima na inahitajika support. Tunatumia mafuta ya generator, gari inatumia mafuta. Tunaomba tusapotiane popote mlipo katika nchi za hii dunia, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki. Wako wengi ambao ni mujahidina wa dini ya Allah, wale ambao wanapenda kujitolea fi sabilillah kwa ajili ya Allah, na Allah atawarahisishia mambo yenu. Tunaomba kama unavyoona permit yetu ni permit ya muda katika Kirinyaga County. Tunaomba support zenyu ili tuzidi kutangaza kalma ya la ilaha illallah katika kaunti hii ya Kirinyaga.
Muhammad Rasulullah.
Tuko na permit ya kutoka kwa county commander ambayo imeshika Mwea, Kagio, Kutus hapa Kerugoya na nchi nyingi za hapa. Kwa hivyo tunahitaji kushikamana na nyinyi, maana Allah ashasema ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Maryam, enyi mlioamini kuweni wasaidizi wa kutangaza hii dini ya Allah kama alivyosema Nabii Isa mwana wa Maryam. Na unapotoa sadaka zako wewe tilia nia, kama wewe ni mgonjwa, Mtume anasema tibuni maradhi yenu kwa sadaka. Kama ni kwa ajili ya mzazi wako aliyetangulia mbele za haki, jitolelee tuweze kupeleka kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hii ni sadaka ya da'wa katika kaunti ya Kirinyaga, na Mwenyezi Mungu ataweza kuwabariki. Twende
Wama tukaddimu li anfusikum min ghairi tajiduhu inda Allah.
inda teremka chini.
Inasema 1:49 na inasema Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Ndio, ndio. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndio. Alafu tusahau huu mkutano kesho uko hapa, na Jumapili bado tuko hapa hapa Kerugoya Town. Kwa hivyo tuwakaribisha, kama ukuwa na swali leo, pengine utakuwa nalo kesho. Tunawakaribisha kabisa Mzidi kuja kuelewa na kufahamu Uislamu. Teremka chini.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Ehe. Ehe. Mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea
na malaika wa Mungu wakikwea juu
na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Mpe. Yesu anasema watu wataona malaika wa Mungu wakishuka juu ya mwana wa nani?
Adamu.
Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu
Kwa hivyo yeye mwenyewe anajiita mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Hapo ndipo tumefikia. Kwa hivyo kufikia hapo tunashukuru sana.
Swali. Nilikuwa na swali, niwarudishe nyuma kidogo katika uoaji, katika kuoa
Ndio. Aha. Kuoa. Ndio.
kwa Wakristiano Biblia venye inasema unafaa kuoa mwanamke mmoja.
Aha. Ndio. Wapi? Wapi katika Biblia imesema uoe mke moja niokoke? Biblia haijasema watu waoe mke moja. Nani ulisikia mtume alikuwa na mke moja, bibi moja? Wale walikuwa wanaume. Mtu anakula mbuzi mzima atakaa na bibi moja. Taofa dhoka. Hakuna. Musa alikuwa na wawili, Yakobo alikuwa na wanne, Ibrahimu alikuwa na watatu. Yaani hao walikuwa na wake. Suleimani alikuwa na 1000. Nani katika Biblia alikuwa na mke moja? Ukituambia Yesu, Yesu hakuoa, maana Yesu alikuwa hana hata nyumba, angeoa apeleke wapi?
That was during the old days. Hiyo ilikuwa kitambo. Unajua sasa kuna
Wapi imeandikwa tuoe mke moja? Maana Mungu anasema hivi, Kumbukumbu la Taurati 21:10.
Kumbukumbu la Taurati 21:10 inasema hivi mwalimu, 21:10 Kumbukumbu la Taurati
Ehe. Ndio. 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 Kumbukumbu la Taurati.
21:10
Ndio.
inasema, nimefika utakapokuwa 15.
Aha. 15. Ndio.
Inasema akiwa mtu yuna wake wawili,
Aha. Mungu anatoa solution. Anasema kama mtu ako na wake wawili, huyu ni Mungu anasuluhisha nyumba ya wake wawili. Anasema akiwa mtu ako na wake wawili, mmoja ampenda na mwingine hampendi sana,
mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto,
na hao wake wawili wote wamemzalia mtoto,
ampendaye na asiyempenda,
ampendaye na asiyempenda, wote wawili.
wote wawili. Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo atakapokuwa ya kwamba siku atakaowaridhisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye wa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana asiyempenda.
Aha. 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 Mbele. Aha. Mungu anaweka wakati wa kugawa mali. Hata kama bibi ya kwanza umpendi sana, unampenda huyu mwingine, wakati wa kutoa mali, kama firstborn ametoka kwa yule wa bibi usiyompenda, lazima firstborn apate kuliko huyu mwingine, awekwe mbele. Yaani Mungu anasuluhisha. Na ndio anasema tena nini katika Kutoka 21:10.
Toka 21 21:10,
Kutoka 10. Wanasema dhama Kutoka.
21:10, Exodus 21:10, kwamba ajitwalie mke mwingine,
Ndio. Exodus. Ndio. Aha. Mungu anasema ukiongeza mke mwingine, chakula chake huyo,
chakula chake huyo, ngono nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
nguo zake na ngono yake. Unasikia? Ukichukua mke mwingine, yule wa kwanza, vile ulikuwa unacheza ngoma sawa sawa kama hivyo, nguo zake, chakula chake, hakuna kupunguza, wote unatembea na wao sawa sawa. Hivyo ndivyo Mungu anafundisha.
Kama ulikuwa unaenda gia mbili, unaenda hiyo hiyo.
Kama ilikuwa unatembea mbili, unatembea mbili. Sio ati unaoa mwingine unapunguzia yule, wote unakuwa wewe kazi wewe unaiweza.
Hussein anasema subutu,
So, si unajua Hussein akijaribu vile itakuwa. Yaani hajui. Wanajua wote kwa mtandao. Hakuna mtu hajui. Unaona? Kwa hivyo hauwezi ongeza.
subutu.
Ukiwa kama Hussein. Lakini ukiwa kama Yusuf unaweza kuwa koplo. Chakula chake
Kwanza mimi natafuta wa pili, sijapata, hamna shida.
unatafuta. Rehema naona mtandao Yusuf sawa. Sawa. Kwa hivyo Biblia inafundisha Kwamba unaweza kuwa na mke mwingine, bora usimamie uadilifu.
Naam, Uadilifu.
Hakuna mahala imesema uoe mke mmoja. Hiyo ndio imefanya makahaba wakawa wengi. Unachukua moja, wale wanakosa kwa kwenda, inabidi wanazunguka tauni. Kwa hivyo nadhani kama maswali yatakuwepo, pengine tutayachukua siku ya kesho Insha Allah.
Nawaona. Inshallah.
Tuko hapa Kerugoya, Kirinyaga County. Nafurahia sana kufika hii county tena baada ya kuwa tulikuwa hapa miaka 3 iliyopita.
Ameona Roho Hamisi.
Kwa hayo machache, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa, Mwenyezi Mungu abariki biashara zao. Kama ni wafanya kazi, Mwenyezi Mungu abariki kazi zao. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao.
Amin. Amin.
Kuna ndugu zetu ambao ni kama Majidi ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake. Na dada zetu wakiwa kule Oman, Mwenyezi Mungu awabariki, awaondolee mitihani, awaondolee maradhi.
Amin. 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 Amin.
Kunao wanaoshirikiana na sisi kutoka kila nyanja katika hii dunia. Kama ni kazi, Mwenyezi Mungu abariki kazi zao.
Amin.
Kama wameajiriwa, Mwenyezi Mungu awapatie vyeo, awaondolee mitihani walionayo.
Amin. Amin. Amin.
Wote ambao wanashirikiana na sisi kutoka kila nyanja za hii dunia.
Mungu awaongoze watoto wao pia.
Na pia Mungu awalinde watoto wao, wengine wako Marekani. Kuna sheria bayabaya pengine za homosexuality na zingine kule.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaongoze wale watoto wa Kiislamu katika njia ya Uislamu, awalinde na mashakil, awalinde na mahusda, tulinde pia sisi wahadhiri wa Tauhid Islamic Preachers na mahusda, atulinde na mashakil, atulinde na waovu.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho, masaa ni ya saa 10 hapa, Mungu akipenda.